Kituo cha NIMR Mbeya ni moja kati ya vituo 7 vya Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu.
Maabara hii ina ithibati ya kimataifa.
Hii gari ya mobile clinic kwa kweli imetusaidia kwa asilimia kubwa.
Karibu katika mfululizo wa makala zinazoangazia shughuli za vituo vya Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Na leo ni kukaribishe kufahamu kuhusu kituo cha utafiti cha NIMR Mbeya, kitovu cha utafiti wa magonjwa ya binadamu na ugunduzi nchini Tanzania. Kwa zaidi ya miaka mingi, kituo hiki kimekuwa nguzo muhimu katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, kifua kikuu na changamoto nyingine za kiafya, si tu hapa Tanzania bali duniani kote. NIMR Mbeya ni moja kati ya vituo 7 vya Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, ambayo ilianzishwa rasmi chini ya sheria ya Bunge namba 23 ya mwaka 1979 na kuanza kufanya kazi mwaka 1980. NIMR imekuwa mstari wa mbele katika utafiti wa magonjwa ya binadamu nchini Tanzania, ikiongozwa na dhamira ya kuboresha afya ya jamii kupitia sayansi. Kaimu meneja wa kituo cha NIMR Mbeya, Dr. Isa Sabi, anatufungulia pazia kufahamu kuhusu NIMR Mbeya.
Kituo hiki kiko katika mkoa wa Mbeya na tunapatikana katika hapo hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya MZRH. Ndipo ofisi zetu zilipo, lakini vile vile shughuli zetu nyingi tunafanya katika hospitali hapa, lakini vile vile tuna vituo vingine vidogo katika hospitali zinazotuzunguka, kwa mfano hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mbeya, lakini na vituo vingine katika vituo vya afya na hospitali katika mkoa huu wa Mbeya.
Kituo cha NIMR Mbeya kimejipatia umaarufu kama kituo bora cha utafiti, hasa katika utafiti wa virusi vya ukimwi na kifua kikuu. Kwa miaka mingi kimeendesha tafiti bunifu kuanzia utafiti wa awali hadi majaribio ya ufanisi, kikichunguza vipimo vipya, matibabu na chanjo.
Na tumejikita katika tafiti za magonjwa na hasa katika magonjwa makuu mawili, ugonjwa wa kifua kikuu na ugonjwa wa HIV. Pamoja na magonjwa hayo pia tunafanya tafiti za magonjwa mengine.
Kituo cha NIMR Mbeya kinajulikana kwa utaalamu wake katika majaribio ya kitabibu. Kimekuwa na mchango mkubwa katika kujaribu dawa mpya za kifua kikuu, chanjo za virusi vya ukimwi na njia nyingine za matibabu ambazo zinaweza kuleta mabadiliko katika utoaji wa huduma za afya, majaribio ambayo yanafanywa kwa uangalifu mkubwa yakizingatia viwango vya juu vya usalama na maadili. Dr. Lucas Maganga, mtafiti mwandamizi kutoka NIMR Mbeya, anaeleza namna kituo cha NIMR Mbeya kilivyojikita katika tafiti za virusi vya ukimwi.
Tunazo tafiti zinazohusiana na utafutaji wa chanjo ya ukimwi, lakini vile vile tunazo tafiti za ufuatiliaji wa magonjwa, yani tafiti za kiepidemiolojia. Na vile vile tunafanya shughuli za mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi kwa maana ya kutumia afua ile ya huduma za mkoba kwa jamii. Kliniki zetu ziko ndani ya hospitali ya rufaa ya Mbeya na hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, na katika kliniki hii ndipo ambapo tafiti zote za kiepidemiolojia tumekuwa tukizifanya kuanzia miaka ya mwanzoni mwaka 2000. Hii kliniki imekuwa ni kliniki ya mafanikio makubwa sana.
Tumefanya tafiti zetu zile za epidemiolojia. Kama ninavyosema, tafiti za epidemiolojia za mwanzo zilihusisha watu ambao wako katika hatari ndogo ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini baadaye tukawa na tafiti nyingine ambayo tulifanya kwa watu wenye hatari kubwa ya maambukizi ya ukimwi. Kitaalam tuliita Bar Workers Health Project. Hizi tafiti zilitupa mwanga wa kudesign sasa tafiti zetu za majaribio ya chanjo ya ukimwi.
Mbali na virusi vya ukimwi, NIMR Mbeya imekuwa kinara katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu kwa kufanya tafiti mbalimbali ili kutokomeza kabisa ugonjwa huu. Dr. Lilian Tina Minja, mtafiti mwandamizi kutoka NIMR Mbeya, anaweka bayana namna kituo kinavyoshiriki katika mapambano dhidi ya kifua kikuu.
Kwa sasa tunaelewa kwamba matibabu ya kifua kikuu ambacho si sugu yanachukua kipindi cha miezi 6. Tafiti zetu zinaangalia kama tunaweza tukatibu kifua kikuu kwa kipindi cha miezi 3 kwenda hadi 4 na ikiwezekana kufupisha kufika miezi 2. Tafiti zilizoangalia kufupisha dawa kwenda miezi 3 hadi 4 zimeonyesha matokeo yanayotupa matumaini. Mpaka sasa wagonjwa wengi waliopata hizo dawa wamefanikiwa kupona, lakini bado tuko katika ufuatiliaji wa kipindi cha mwaka mmoja ili tuone kama wataendeleaje.
Katika jitihada za kutokomeza ugonjwa huu, NIMR Mbeya imekuwa na vituo mbalimbali vya utafiti wa kifua kikuu. Dr. Alfred Mfinanga, mtafiti chini ya idara ya kifua kikuu katika kituo kilichopo hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya, anaeleza namna wanavyoshiriki katika tafiti za kifua kikuu hasa kwa watoto.
Tafiti tunazozifanya gunduzi hapa katika taasisi yetu iliyopo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ni tafiti gunduzi. Malengo ya tafiti gunduzi tunayoyafanya ni kuweza kupata njia mbadala ya kukigundua kifua kikuu haraka na kwa ufanisi zaidi. Kuna vipimo vya kiuchunguzi ambavyo vimekuwa vikitumika mpaka sasa vilivyoidhinishwa na Shirika la Afya Duniani ambavyo vinategemea sampuli ya makohozi ili kuweza kugundua kifua kikuu. Kwa kupitia vipimo hivi vya kiugunduzi ambavyo vimekuwa vikitumika, vimeonekana kuwa na changamoto mbalimbali katika kugundua kifua kikuu, hasa kwa makundi ya watoto, lakini pia wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Malengo ya tafiti hizi ambazo tumekuwa tukizifanya ni kuweza kusaidia jamii ama wale ambao wameathirika na kifua kikuu ama kundi la watoto ama wanaoishi na virusi vya ukimwi kuweza kugundua kifua kikuu mapema zaidi ili kuweza kuanzishia matibabu stahiki.
Katika kituo cha NIMR Mbeya kuna miundombinu ya kisasa ya maabara ambazo zimepata ithibati ya kimataifa zikiwa na teknolojia ya hali ya juu zinazofanya aina mbalimbali za upimaji wa magonjwa zikiwa na utaalamu maalum katika maeneo kama kifua kikuu, virusi vya ukimwi, selimundu, saratani ya shingo ya kizazi na magonjwa mengine. Bwana Sudi Lwitiho anatuonyesha ukubwa na ubora wa maabara ya uchunguzi wa vipimo vya usalama, yaani safety lab.
Maabara hii ina ithibati ya kimataifa na pia hiki ni moja ya kitengo katika maabara hii ambacho kinahusika sana na upokeaji wa sampuli, lakini kuziangalia sampuli kama ziko katika ubora na pia katika hatua za mwanzo kabisa za kuzichakata hizo sampuli. Kwa hiyo sampuli zikishapokelewa hapa zinaingizwa katika mifumo ya maabara ili kuweza kuratibu upokeaji mzima, taarifa za wagonjwa, lakini pia hata kuhakikisha kwamba sampuli hizi zitatunzwa katika mifumo ya utunzaji. Zinakuja sampuli za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo zote lazima zipitie katika mchakato, lakini kuna miongozo ambayo inaongoza uchakataji huu.
Tunaita standard operating procedures. Kila procedure lazima iwe na standard operating manual yake, ambayo inakuambia damu hii ikija hivi basi wewe ufanya hivi hivi hivi. Kitaalam tunaita flow cytometers. Hii ndio mitambo ambayo inahusika katika kuangalia kinga za mwili. Huku ni kama jikoni. It's a place ambapo tunaanza preparation ya sampuli. Ya? Tunapokea damu, tutaweka kwenye peptide ili kuzistimulate, alafu baadaye tutazi incubate. Kesho yake tunaendelea na staining procedures. Hii ni moja ya kitengo cha maabara ya usalama wa afya kwa maana ya safety laboratory, kinachohusika na uangaliaji wa chembechembe hai za damu, kwa maana ya full blood picture. Sasa this is the automated, hii ni automated Cobas 5800. Hii ni PCR system ambao tunaitumia katika kupima virusi na magonjwa mbalimbali. Hapa hii unachukua damu, yani unachukua ile sampuli unaweka humu ndani na reagent, unafunga, unasubiri majibu pale. Inachakata kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hii ina robots ndani ya kukusaidia kufanya kazi zile ndogo ndogo. Hii ni biobanking, the biobanking room. Humu ndani ndio mahali ambapo tunatunza sampuli mbalimbali. Tuna hizi liquid nitrogen tanks kubwa. Hii tenki moja ina capacity ya kutunza vials 48,000. Kwa hiyo tunakaribisha watafiti mbalimbali au watu mbalimbali kutoka Tanzania, pande zote za Tanzania, lakini hata duniani kwa ujumla, kuweza kufanya kazi pamoja na sisi ili kuweza kutatua changamoto na kujibu maswali mbalimbali katika ulimwengu mzima wa afya ya binadamu.
Kwa kuzingatia ufanisi na ubora, NIMR Mbeya ina maabara kwa ajili ya uchunguzi wa ugonjwa wa kifua kikuu, na hapa Bwana Emmanuel Sichone anatueleza kuhusu maabara hii.
Maabara hii ina vitengo mbalimbali. Hichi kitengo cha kwanza tulichopo hapa tunakiita culture room. Ni sehemu ambayo tunachakata sampuli na kuotesha vimelea vya kifua kikuu. Baada ya kutoka na sampuli kule ambazo zimetoka kwenye mashine au kwenye slide, tunazileta katika kitengo hiki hapa kinaitwa cha darubini. Hichi kitengo tunaangalia vimelea vilivyopo ndani ya sampuli tuliyoipokea kwa kutumia mchakato wa darubini. Hizi darubini zina uwezo wa kutuambia kwamba tuna uwezo kuona bakteria wa aina mbalimbali.
Mbali na maabara kuu zilizopo kituoni, pia NIMR Mbeya ina maabara inayotembea kwa ajili ya kuifikia jamii kila mahali, hata vijijini, ili kuhakikisha huduma inamfikia kila mwananchi. Mteknolojia wa maabara ambaye pia ni msimamizi wa maabara hii inayotembea, Ahadi Ernest Sanga, anaeleza kuhusu maabara hii.
Maabara inayotembea ni maabara ambayo ilikuja kwa ajili ya kuweza kuifikia jamii, hasa hasa jamii ya watu ambao wanaishi mbali na maeneo ambayo huduma za afya zilikuwa ni hafifu. Kwa lengo kuu la hii maabara ilikuwa ni kuwafikia watu ambao wanahitaji huduma na wapo katika mazingira ambayo ni ya mbali sana na huduma za afya. Kitaalamu wanasema hard to reach areas.
Alina Zebedayo Kamage, muuguzi mkunga katika kituo cha afya kata ya Igurusi katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, anaeleza namna wanavyonufaika na huduma ya maabara inayotembea.
Katika kituo chetu cha afya Igurusi tumefaidika sana baada ya kutembelewa na mobile clinic, gari ambayo ina maabara inatusaidia kufanya vipimo mbalimbali kwa wagonjwa wetu. Pia tumepata faida kwa sababu mwanzo wateja wetu tulikuwa tunawachukua vipimo vingine tuna uwezo wa kupima kwenye kituo chetu cha afya cha Igurusi, lakini kuna wakati mwingine inatulazimu vipimo vyetu kusafirisha kwenda kwenye hospitali ya karibu ya Chimala Mission. Lakini tukitembelewa na hii gari ya mobile clinic, wateja wetu tunafanikiwa kuwachukua vipimo na kuwapima hapa hapa kwenye eneo letu la kazi na tunapata majibu kwa haraka. Hivyo inapelekea kutatua matatizo ya wagonjwa kwa haraka. Aidha pia inatusaidia kufanya mwendelezo wa matibabu kwa wagonjwa wetu.
Kituo cha utafiti NIMR Mbeya kinaendeshwa na shauku ya ubunifu. Watafiti na watumishi wamejitolea kufanya mabadiliko halisi katika mapambano dhidi ya magonjwa mbalimbali yanayosumbua jamii. Kwa kuzingatia hilo, miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa na NIMR Mbeya kwa kushirikiana na wadau ili kuendelea kuimarisha afya ya jamii, kama ambavyo Dr. Caroline Enos, mtafiti kituo cha NIMR Mbeya, anaeleza juu ya utekelezaji wa mradi wa utafiti kuhusu ongezeko la matumizi yasiyostahili ya dawa za antibiotiki.
Mradi huu wa Dynamic unajihusisha katika kuboresha kutoa huduma na matibabu kwa watoto chini ya umri wa miaka 15, lakini pia kuboresha matumizi stahiki ya antibiotic kwa kuwawezesha watoa huduma, lakini pia wale wote wanaohusika katika vituo vya afya vya msingi, yaani zahanati na vituo vya afya, kwa kupata mfumo ambao unawawezesha katika kishikwambi ili waweze kutoa matibabu stahiki kwa watoto chini ya umri wa miaka 15.
Doreen John Limo, tabibu na mganga mfawidhi kituo cha afya Itezi jijini Mbeya, anaeleza manufaa ya ushirikiano na NIMR na namna ambavyo mradi umewasaidia kuboresha utoaji wa huduma za afya.
Baada ya kupata haya mafunzo na kutupatia hii tools, imekuwa kwetu ni rahisi. Mtoto anapokuja tunamwasesi mtoto, kama hana uhitaji wa kupata antibiotiki hapati, kama ana uhitaji ni anapata. Lakini kwa asilimia kubwa ambayo tumetibu watoto wetu hapa, katika watoto 110 ndio wanapata antibiotiki. Kwa hiyo huu mradi kwa kweli umetufaidisha sana.
Na umetusaidia sana hasa kwa upande wa dawa, sababu ukiangalia asilimia kubwa ya dawa za watoto ni gharama sana, hasa hizi syrup. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama mfawidhi imenisaidia sana kupunguza ile bajeti ya dawa kwa watoto, na ile hela inayopatikanika moja kwa moja nimepeleka kwenye vifaa tiba.
NIMR Mbeya imekuwa na ushirika na taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za kiserikali ili kushirikiana katika tafiti za afya kwa lengo la kuboresha huduma za afya kwa jamii. Dr. Godlove Mbwanji, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, anaweka wazi ushirika wa NIMR na hospitali ulivyokuwa na manufaa.
Uwepo wa NIMR pamoja na sisi katika hospitali hii ya Kanda tawi la Mbeya umekuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu moja ya majukumu ya hospitali ni kutibu, kufundisha na kufanya tafiti. Kwa hiyo katika eneo la tafiti, NIMR wametusaidia sana kwenye kututengenezea mazingira rafiki na kuwawezesha wataalamu wetu kuweza kutimiza jukumu hilo la utafiti kwa kupewa ushauri na maelekezo ya kitaalamu yanayohusiana na tafiti. Lakini pia NIMR imekuwa na msaada mkubwa kwenye kuwajengea uwezo watumishi wetu, ikiwa ni pamoja na kuwaendeleza kimasomo. Kwa mfano, miaka ya karibuni NIMR imeweza kumsomesha daktari bingwa na kumfanya kuwa daktari bingwa bobezi wa mfumo wa njia ya hewa pamoja na mapafu kule Afrika Kusini, na hili limefanya sasa huduma hiyo ianzishwe rasmi katika hospitali yetu. Na hawakuishia hapo, NIMR wameweza kutusaidia kwenye kununua vifaa tiba vinavyoendana na matibabu hayo ya mfumo wa njia ya hewa pamoja na mapafu. NIMR wana maabara nzuri sana ya kisasa ambayo iko sambamba na maabara ya kwetu. Imekuwa maabara ya kujitegemea inapotokea maabara yetu ikawa na mapungufu fulani. Kwa hiyo huduma zinakuwa hazisimami, kwa sababu kama mashine zetu zikileta shida tunawategemea wao, lakini na wao mashine zao zikipata shida wanatutegemea sisi. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano mazuri sana ambayo mwisho wa siku yamekuwa na tija katika utoaji wa huduma.
Francis John Rwegoshora, daktari bingwa mwandamizi wa magonjwa ya wanawake na afya ya uzazi na mkuu wa kitengo cha wazazi na magonjwa ya wanawake katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, anaeleza ushirikiano uliopo kati ya NIMR na hospitali na namna wanavyonufaika kupitia miradi inayosimamiwa na NIMR.
Na NIMR imekuwa kiunganishi kupitia tafiti kuunganisha hospitali na collaborators wa nje ambao kupitia tafiti tunazozifanya pamoja tunajengewa uwezo. Kwa mfano mimi kama mimi kwa mfano kupitia kwenye project za NIMR na tafiti tunazozifanya nilisha kwenda kwenye mafunzo kwa vitendo kwenye nchi za Ulaya kama Ujerumani, si mara moja, kujaribu kunijengea uwezo mimi pamoja na wenzangu kwenye masuala ya kutibu saratani kwa njia ya upasuaji. Na hiyo ni faida ambayo imebaki. Utafiti uliisha, lakini knowledge niliyoipata inaendelea kuwafaa Watanzania nao wahudumia. Kwa hiyo hiyo ni alama ambayo imeachwa na uhusiano.
Pamoja na kufanya tafiti za kitabibu, kituo cha NIMR Mbeya kimekuwa kikitekeleza shughuli mbalimbali za kijamii ili kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa tafiti zinazofanywa na kutoa elimu juu ya magonjwa mbalimbali yanayosumbua jamii. Dorini Pamba, afisa mtafiti NIMR Mbeya, anaeleza namna shughuli za kijamii zinavyosaidia kurahisisha utafiti.
Shughuli hizi huwa ni kiungo kati ya watafiti pamoja na jamii ili kupunguza minong'ono mbalimbali ambayo huhusishwa na ushiriki wa jamii kwenye hizi tafiti, na hivyo basi kupelekea jamii kuweza kuwa na uaminifu wa kushiriki kwenye hizi tafiti. Tunashiriki katika maadhimisho mbalimbali ya siku za afya, mfano siku ya kifua kikuu duniani, siku ya ukimwi duniani, siku ya uelewa wa chanjo ya VVU duniani, pamoja hata na hizi siku zingine za kitaifa kama siku za wanawake duniani, ili tu kuelimisha jamii, sio tu tafiti tunazofanya, lakini magonjwa mbalimbali, na hivyo kutusaidia kutangaza na kuhamasisha Umuhimu wa jamii kushiriki kwenye hizi tafiti ili kuboresha afya katika jamii yetu.
Ili kuwezesha tafiti kufanyika kwa ufanisi na kwa ubora unaohitajika kitaifa na kimataifa, NIMR Mbeya imekuwa na vitengo mbalimbali vya kusaidia shughuli za kiutafiti kufanyika. Moja ya kitengo muhimu katika tafiti ni kitengo cha takwimu, na hapa mkuu wa kitengo hiki, afisa mtafiti NIMR Mbeya, Wilhelmina Olomi, anaeleza.
Na tuna jukumu la kukusanya, kuchambua, kuchakata na kusimamia ubora wa taarifa zote za kitafiti. Pia tunahusika na kutengeneza mifumo ya kukusanyia taarifa za kitafiti, kuhakikisha kuwa tunakusanya taarifa zenye ubora.
Mbali na kitengo cha takwimu, TEHAMA imekuwa muhimili mkubwa katika shughuli za utafiti. Mkuu wa idara ya TEHAMA NIMR Mbeya, Bwana Peter Agrea, anaeleza zaidi kuhusu hilo.
Kwa upande wa maabara kuna mifumo ya TEHAMA ambayo inasaidia kuchakata zile taarifa za maabara na kutoa majibu haraka iwezekanavyo katika hali ya ufanisi na ubora unaohitajika. Lakini pia katika maabara tuna majokofu na freezer ambazo zinatunza sampuli na dawa kwa ajili ya tafiti. Hizo tumeziwekea mifumo ya kitehama ambayo inatuma ujumbe wa meseji pamoja na kuwapigia simu watafiti wetu iwapo joto litaongezeka, ili kwamba dawa na zile sampuli zisije zikaharibika kwa ongezeko la joto katika maeneo hayo ya kuhifadhia hizo dawa, lakini pia kuhifadhia hizo sampuli. Pia tumekuwa tukitengeneza mifumo mbalimbali kwa ajili ya kukusanyia taarifa za tafiti, lakini pia mifumo kwa ajili ya matumizi ya utawala. Hiyo pia imekuwa ikiongeza ufanisi wa tafiti tunazozifanya.
Kitengo cha uhifadhi wa dawa na chanjo kimeimarishwa zaidi ili kuhakikisha ubora na usambazaji kwa washiriki. Bwana Revocatus Kunambi, mfamasia wa NIMR Mbeya, anaeleza zaidi.
Famasi yetu hii ndipo ambapo tunapokea dawa zetu zote pamoja na chanjo kwa ajili ya utunzwaji hapa. Pia tunafanya matayarisho hapa na kuweza kuwapatia madaktari kwa ajili ya kuwapatia washiriki.
Sambamba na kuwa na vitengo mbalimbali katika kuwezesha utafiti, NIMR Mbeya inasimamia kituo kidogo cha utafiti cha NIMR Tukuyu ambacho kinafanya shughuli mbalimbali za utafiti na kimejipatia umaarufu mkubwa katika kuongoza mapambano dhidi ya kutokomeza ugonjwa wa usubi.
Tukuyu ni kituo kidogo ambacho ni cha muda mrefu, kimekuwepo tokea mwaka 1980 huko, na kituo hiki kimechangia sana katika kutokomeza ugonjwa, kwa mfano ugonjwa wa usubi. Ugonjwa wa usubi ni ugonjwa ambao unasababishwa na minyoo. Hii minyoo kwa jina la Kiingereza au jina la kitaalamu inaitwa Onchocerca volvulus, na hii minyoo inaenezwa na nzi wanaitwa black flies. Wanakuwa katika maeneo ya mito, hasa mito ambayo inatiririsha maji kwa kasi. Kwa hiyo unakuta hawa maeneo hayo ndio nzi hawa wanazaliana kwa sana na kuweza kusababisha kuenea kwa ugonjwa wa usubi. Sasa ugonjwa wa usubi ni ugonjwa ambao ulikuwepo miaka ya nyuma na ulikuwa ni tatizo kubwa. Kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa jitihada ambazo zimekuwepo huko nyuma na kituo cha Tukuyu kimechangia sana katika jitihada za kuondoa ugonjwa. Ugonjwa wa usubi katika shida kubwa ambazo zinaleta upofu na kusababisha upofu, ugonjwa wa ngozi, lakini na kusababisha kifafa. Kwa hiyo kumekuwa na jitihada hizo kubwa, na kituo cha Tukuyu kimekuwa na umaarufu mkubwa kwa sababu ya kutokomeza huo ugonjwa.
Kutokana na uzoefu wa muda mrefu katika tafiti, NIMR Mbeya imekuwa na mafanikio makubwa ambayo yameleta mabadiliko katika sekta ya afya, kama anavyotusimulia Dr. Isa Sabi.
Tumefanya tafiti ambazo zimeweza kuwa na matokeo chanya, matokeo mazuri. Kwa mfano, Ukiangalia dawa kinga ya kifua kikuu sasa hivi ya miezi 3 ni moja ya matokeo ambayo tafiti ambayo tumefanya hivi karibuni ambazo zilipelekea kuingiza zile dawa. Kwa hiyo inapelekea kwamba sasa tunahama kutoka dawa ile ambayo ilikuwa inalazimu wale watu au wale wanaohitaji kumeza dawa za kujikinga na kifua kikuu, badala ya kumeza dawa za miezi 6 sasa wanameza dawa za miezi 3. Hayo ni moja ya mafanikio yetu ambayo tunafanya.
Kituo cha Utafiti cha NIMR Mbeya ni nguzo muhimu katika sekta ya afya, kikijitolea kufanya tafiti zenye lengo la kuboresha maisha ya Watanzania na kuleta matokeo yenye athari kimataifa kupitia tafiti bunifu, ushirikiano wa kimkakati na matumizi ya teknolojia ya kisasa. Kituo hiki kimeendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kupambana na magonjwa mbalimbali. NIMR Mbeya inakuwa na kuonyesha dhamira ya dhati ya kuboresha afya ya jamii na kuimarisha sayansi ya afya nchini Tanzania na kwingineko. Mpaka hapo mtazamaji, tumefikia tamati mwa makala hii. Kufahamu zaidi kuhusu NIMR, tembelea tovuti yetu www.nimri.or.tz. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha makala hii, mimi ni Eric Alam Mbonike. Asante na kwaheri.